Tukimalizia, angalia mpaka katika aya wanazozisoma zikianza kuwaliza ama wakiona kitu kinachowalainisha moyo mpaka kulia, kulia kwao pia waficha, mpaka kulia kwao, namna walivyokuwa wakitakasa amali zao, wakimtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waficha wasionekane. Yatosha, Mungu yajua kwa mimi nalia na ajua kinachoniliza nini. Sufyanu Thauri al-alimu al-jalil al-abid, anaposoma Qur'ani, anapochukua Qur'ani akisoma, akipita zile aya ambazo kwamba lazima zitamteremsha machozi, zitamliza. Kuna aya ambazo kwamba ukizisoma wewe basi usipolia moyo wako ni jabali, Sheikh. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijara. Mwenyezi Mungu kuna mioyo ameifananisha na majabali, mawe. Sasa Sufyanu Thauri anaposoma Qur'ani akifika aya za kumliza, ikiwa kuna watu, anageuka ukutani akijifanyisha kama afuta kamasi, huku akisema ah, mafua bana, mafua, hataki kujulikana hata kama yualia pia. Angalia ikhlasi imewafikisha kiasi gani. Siku hizi maimamu wetu hulia mpaka kwenye aya za hedhi. Imamu akakosoma wayasalunaka anil mahidh. Ah, sasa jiuliza kuna kulia nini kwenye kueleza hukumu za hedhi? Yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusiana na utokaji wa damu ya hedhi, hukumu yake ni nini hedhi? Qul huwa adha, ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wake zenu, msiwaingilie, mstarehe naye kwenye ungangana walia. Kumbe kuna bahasha, zile bahasha ndizo zinazolilia. Sasa waweza kuona si kila kilio kumwogopa Mungu bana. Tunaposema kila Sufyanu Thauri walia, hakuna bahasha cha. Sasa hivi hapa zitasomwa aya, kutaliliwa mahali kwatajwa Firauni namna alivyokuwa jabari na nini, wewe walia wewe Sheikh. Wallahi vitu kama hivi tuweni na ikhlas, ayuha almuslimun. Ikhlas unaambiwa ndo roho ya ibada. Ulama anakuambia al-ikhlas huwa ruhul ibada. Ibada ikikosa roho huwa haina, ni kama mwanadamu akose roho ni nini? Ni maiti, hana thamani, hana faida tena. Sasa ile roho ile ndo kila kitu, jauharul insan. Sasa ikhlas vile vile ni jauharul ibada. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha wa tahhirna biha qalban wa jisman wa ruha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.